Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Watazamaji wangu, ni Nabii Mwonaji kutoka Nairobi, Kenya. Ninawakaribisha tena wanangu, watazamaji wangu, mahali popote mulipo duniani. Ni Nabii Mwonaji, nimekaa muda sijakuwa hewani, na leo nimekuja kuwaambia kwamba nimerudi hewani, na kila siku na kila wakati mutapata masomo ya Nabii Mwonaji. Munapoendelea kufuatilia katika channel hii ya Mwonaji TV, mutaweza kufanikiwa, mutaweza kupata mambo mazuri. Nabii Mwonaji, kwanza niwakaribishe wanangu mlioko katika Afrika ya Mashariki, wale muko Tanzania, muko Kenya, muko Uganda, muko Kongo, muko Sudani, muko Rwanda, muko Burundi na maeneo yote ya Afrika. Ninawakaribisha sana, hata wale wengi mnaonifuatilia mkiwa nchi za Uarabuni, mkiwa katika nchi za Ulaya, mahali popote mulipo, ninawakaribisha kwa njia ya kipekee ili muweze kujiunga nami na kupitia channel hii ya Mwonaji. Watu wengi nilipoanza kufundisha, nilipoanza kuleta masomo, watu wengi wameweza kufanikiwa. Kuna watu walikuwa wagonjwa ndani ya mahospitali, kuna watu walikuwa wagonjwa katika maisha yao, lakini wakati nilianza kuleta masomo haya, kuna baadhi ya watu waliokuwa katika hospitali inaitwa Muhimbili Hospital. Hospitali ya Muhimbili kule Tanzania ndio hospitali kubwa ya Watanzania. Wakatumia vile vitu nilivyoagiza na wakapona, wakaondoka ndani ya hospitali ya Muhimbili. Na kuna wengine walikuwa na magonjwa ndani ya maeneo yao, lakini kupitia kwa masomo yangu wamenipigia simu wakinitafuta, wamenipigia simu wakinitafuta, wengine wamenitumia shukrani zao, na ninawashukuru sana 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 wale ambao mumeweza kufaidika kupitia channel ya Mwonaji TV na mumeweza kutuma shukrani zenu kwa moyo wa dhati. Ninawashukuru sana, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Prophet Nabii Mwonaji, nimekuja kuwasaidia watu wengi ambao hawajiwezi. Wanapoenda kutafuta msaada mahali popote wanaenda, wanapata matapeli, wanatapeliwa. Kwa hivyo wanapata wakati mgumu sana wa kujisaidia. Lakini mimi nimekuja ili niweze kuwasaidia watu ambao Zetani anawapiga vita, watu ambao wanapigwa vita na watesi wao na maadui wao. Hawa ndio nimetumwa kwao niweze kuwasaidia. Na wale ambao wamefungwa, wamewekwa kwenye nguvu za giza, kufika sasa wanaendelea kuteseka, hawa watu nimekuja kwa ajili yenu. Siku ya leo nataka nianze na somo linaitwa ndoto. Ndoto yoyote mwanangu unayoiona ukiwa hapa duniani. Kuna watu wengi wamenipigia simu kwamba wanapata ndoto na hawajui maana ya hizo ndoto wanazozipata. Wakati mwingi Mwenyezi Mungu anazungumza kupitia ndoto, wakati mwingine Mwenyezi Mungu anazungumza kupitia maono, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anazungumza kupitia mambo ambayo tunayaona ama vitendo ama events. Lakini unapopata ndoto, kila ndoto inayokuja katika maisha ya mwanadamu iko na maana. Hakuna ndoto yoyote ikakuja kwa mwanadamu pasipokuwa na maana. Kila ndoto inakuja kwa mwanadamu iko na maana. Ila wewe utafute watu kama sisi tuweze kukusaidia kujua ni kitu gani hicho uliota na maana yake ni gani. Kwa hivyo unapoota ndoto yoyote usiichukulie hivi hivi. Ndoto inakupa taarifa kwa mambo ambayo yanakuja ama yanaenda kutokea ama yalishatokea.
Hiyo ndio maana ya ndoto. Na ndoto kama wewe unaishi duniani, una ndoto katika maisha yako, uoni ndoto yoyote, uoni maono, wewe mwanangu uko kwa giza. Unastahili uone maono, uone ndoto, kwa sababu ndoto ni sehemu ya kukupa taarifa ya mambo ambayo yanakuja. Kuna watu wengi wanateseka kupitia ndoto. Nianze kusema kwamba unapokuwa katika ndoto ukaona wanyama, nianze na wanyama. Unaweza ota wanyama wakubwa kama vile unaweza ota mnyama simba ama mnyama ndovu ama mnyama hawa wanyama wakubwa. Unaweza ota mnyama umbwa, mnyama ndovu, mnyama simba, wale wanyama chirafi, kifaru, nyani, nyati. Hawa wanyama wakubwa unapowaona wako na maana. Ukiona ndovu, ukiona simba, ukiona mnyama wowote mkubwa katika maisha yako anakukimbiza, anakukimbisha, anakufukuza, ujue kwamba maadui wako wako na nguvu. Hawa wanasimamia mapepo, yale mapepo makubwa, yale majini makubwa. Haya ni masetani yale makubwa, mapepo yale mazito. Kwa hivyo yanakufuatilia. Unapoona ndoto ya simba, ndovu au wanyama wakubwa, ujue kuna mtu anakufuatilia katika maisha yako. Kwa hivyo basi utafute msaada wa haraka wa maombi, kwa sababu kuna watu unapewa taarifa wanakufuatilia. Usione ndovu katika maisha yako, usione simba, umbwa na wanyama wengine. Nimetaja wanyama wowote, mnyama wowote unayemuona katika maisha yako ako na maana. Unapomuota ako na maana. Ukiota nyoka, kuna watu wengi leo hii wanasema wanaona nyoka, wanaota nyoka, wanaota nyoka. Huyo ni nabii mwonaji. Wapendwa, nabii mwonaji, sitaki kuongea vitu ambavyo havipo. Ninaongea kitu kipo na kitu ambacho kinakusaidia wewe mahali popote unanitazama. Unapoota nyoka, nyoka ni mnyama ambaye wachawi wanamtumia sana. Na wachawi wanapomtumia, wanatumia uchawi, wanatumia majini, tunaita chini nyoka. Sasa yule nyoka unapomuona, ujue kwamba kuna nguvu za kichawi zinakufuatilia. Kuna mtu anakufuatilia kichawi, kuna mtu anakutafuta kichawi, anakutafuta kwa njia ya kichawi. Ukiota nyoka katika maisha yako, jua kwamba kuna mtu anakufuatilia kichawi. Na lile jini nyoka unapoliona linakuja na mambo mengi, liko na tafsiri nyingi sana. Kuna mtu akanipigia simu kaniambia alikuwa analala. Alipokuwa analala akaona maeneo mama yake mzazi alikuwa analala kwa nyumba yao kule nyumbani. Yeye akaona mahali mama yake analala kwa nyumba hapo, kwa nyumba ukiona hiyo kwa kona kitanda yake kama ameweka kwa kona hivi. Sasa pale juu akaonyeshwa kwamba yule nyoka anatokea, nyoka anatokea pale. Anapotokea pale juu ya nyumba pale, anaanza kutema mate, yaani anaanza kutema ile sumu. Huyo mtu akasema akalala sana na hakuenda kuomba. Asubuhi ilipofika saa 12 anapigiwa simu, anaambiwa mama yake mzazi amefariki. Kwa hivyo nyoka, unapoona nyoka, nyoka ni pepo chafu, nyoka ni mchawi, nyoka ni jini. Anaweza kuja kwako kwenye ndoto kwa kumaliza wewe ama kumaliza mtu wa karibu na wewe ama analeta taarifa fulani. Kwa hivyo hii ni mambo ya kichawi, ni mambo ya kishirikina. Ukimuota nyoka katika maisha yako, tafuta msaada wa haraka wa maombi, tafuta nabii mwonaji akusaidie kwa haraka sana, kwa sababu nyoka anatumika katika bara letu la Afrika. Nimetembea nchi nyingi sana Afrika Mashariki, upande wa Afrika ya Magharibi nimetembea, nimeona kila maeneo nimeshaenda, nimeona Waafrika wengi wanatumia uchawi wa nyoka, wanatumia nyoka kuroga watu. Kuna watu wengine wamefuga nyoka. Kwa hivyo nyoka hutumika kabisa Kiafrika kwa uchawi, kwa ushirikina. Na kuomba mwanangu unayenifuatilia kwa hii channel ya Nabii Mwonaji, niko Nairobi, Kenya. Kama utakuwa na tatizo lolote kuhusu ndoto, kuhusu mambo yoyote unayoyaona, na kuomba unifuatilie katika WhatsApp yangu. Naomba unifuatilie katika WhatsApp yangu. Namba yangu ni hiyo nimeandika hapo chini. Hiyo ndio namba ninatumia, na video zingine watu wanakata, wanaweka namba zao. Ndio maana ninaweka namba yangu hapo. Ukinitafuta mimi Nabii Mwonaji katika WhatsApp, tutaweza kuongea mengi. Na kuomba uendelee kulike, uendelee kucomment kwa hiyo channel, uendelee kushare my videos ili tuweze kuwasaidia watu wengi ambao wamefungwa ndani ya giza. Nguvu za giza zimewafunga watu wengi duniani. Na wapendwa watazamaji wangu, kuna watu wengine wanaota wakipaa angani. Unaweza ota ukiwa unapaa angani. Unapoota ukipaa angani, ujue kwamba hiyo ni ishara ya kuongezeka kwa nguvu za Mungu ambazo zinakusaidia kuwashinda watesi wako. Kuna watu wengi wanaota kwamba hapa duniani wanaona vita inatokea. Wanapoona vita inatokea, wanaona wanapaa angani. Wanapopaa angani, kisa wanaona wao wamepaa angani. Na hiyo ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu vita ikitokea hapa duniani hivi, wao wanaona wanapaa angani, wanapata ushindi. Maana yake ni kwamba hiyo ni nguvu ya Mungu, ni ishara nzuri. Unapoota ukipaa angani, hiyo ni ishara nzuri ya ushindi. Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba unaenda kupata ushindi katika vita, katika mateso uliyokuwa nayo. Kwa hivyo wapendo wangu mnaonitazama katika channel hii, kuna watu wengi wamekuwa wakiota ndoto, wakiwa katika ndoto wanaota wakila nyama, wakikula vyakula usiku kama wanalala. Na hapa nimekuja niwaambie kwamba kama wewe umekuwa ukioteswa unakula chakula yoyote katika usingizi, ujue kwamba kuna watesi wako, kuna wachawi wako wanakuja usiku, wanakutumikiza, wanakulisa vyakula, wanakulisa nyama za kichawi, wanakulisa nyama za watu, wanakulisa vitu ambavyo vya kichawi. Kwa hivyo unapoota ukila chakula katika usingizi, jua kwamba unafuatiliwa, jua kwamba mambo yako unastahili uombe sana, kwa sababu usipoomba kuna mambo ambayo sio mazuri kwa maisha yako. Unatumikizwa. Tafuta msaada wa haraka ujinasue kutoka katika kifungo hicho cha kuoteswa ukila nyama, ukila vyakula katika usingizi wako. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu atakusaidia, kwa sababu nitakuagiza vitu ambavyo kinifuatilia, ukiniulizia katika WhatsApp ama hapo chini ya hiyo kama utaulizia hapo chini ya hiyo channel kwa comment, nitakuelezea jinsi ya kufanya ili uweze kujinasua kutoka kwa hiyo kifungo. Kuna watu wengine wanaota kama wanalala, awe mpiti awe kijana, akiota au hata wanaume wengi wanaota haya mambo ninaenda kuyazungumza. Kama ni mwanaume nitumie jina mwanaume, awe wa kiume, awe mdogo awe mkubwa. Unaweza ota kwamba unafanya mapenzi, unafanya ngono, na anakuja mtu mnafanya mapenzi na yeye. Baada ya kitendo unapata umefanya kweli kweli, ukiamuka unapata kweli ukafanya, na yule ulikuwa unafanya naye unaweza muona kwa sura ukamtambua, ama saa ingine ukose kumtambua. Hapo ninakuambia na wewe mwanaume au mwanamke yoyote unayeota ukifanya ngono na mapenzi na mwanaume ambaye unamuona unamjua kwa sura ama umjui kwa sura, ujue ya kwamba kuna jini mahaba. Huyo ni jini mahaba ametumwa kwako, anakufanyisha mapenzi, ngono za mapenzi, kisa anaweza kutoweka kama amemaliza kazi zake. Wale ambao mumefungwa katika minyororo hiyo, Nabii Mwonaji nimekuja kukunazua utoke kwa hiyo minyororo ya vifungo ambayo imekunaza, wamekutumikiza katika ngono. Lakini kuanzia sasa ninakuomba mtazamaji wangu, ninapotoa maelezo haya, kama unanisikia na kama uko na tatizo hilo, unifuatilie tafadhali, tuweze kuona vile utasaidika. Nabii Mwonaji nitakusaidia ukiwa mahali popote duniani, mahali popote ulipo, ukiwa nchi yoyote, ninaweza kukusaidia kwa sababu nimewasaidia walio magharibi, walio nchi za Ulaya, walio ng'ambo, walio Uarabuni, walio Afrika, nimewasaidia. Hakuna mahali Nabii Mwonaji sijamsaidia mtu nikiwa hai, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali hiki ili kuwasaidia watu. Nimekuja kuwasaidia watu. Wanangu mnaonifuatilia, ninawaombea Mwenyezi Mungu awasaidie sana, na nyinyi muweze kufunguliwa, muweze kutoka katika vifungo hivi ninavyovitaja. Kwa hivyo wale ambao mnaota hizo ndoto, naomba muweze kunitafuta ili niweze kuwasaidia wapendwa wangu. Mkifanya hivyo na mimi nitaweza kuwasaidia sana. Unaweza kuwa umelala katika usingizi, na unapokuwa katika usingizi wako alafu ukaona katika ndoto, ukaona kwamba kuna watu wanaruka kwa geti. Geti ni kwa lango, lile lango la kuingia kwa boma. Ukaona kama watu wanapanda juu ya lile lango, lakini wamevalia mavazi ya kipolisi, kama wanapolisi ama mavazi ya kichezi. Wale watu unapowaona kama wanapanda eneo lako, wanaingia wakitumia lango, lakini wamevaa mavazi ya kichezi, ujue kwamba zile ni nguvu za wizi. Usipoomba maeneo yako yataibiwa. Ile ni taarifa unapewa kwamba kuna watu wanaenda kuiba kwako, kuna watu wanaenda kuiba mali zako. Kwa hivyo taarifa hizi unapopewa, tafuta njia ya haraka ya kufanya maombi na kufunga ili watu wasiweze kuingia katika maeneo ya kwako. Wapendwa wangu, watazamaji wangu, mambo ya ndoto ni kupewa taarifa tunapewa, na tunapopewa taarifa hizi tunastahili kuzifuatilia ili ziweze kutusaidia. Kwa hivyo wapendwa wangu, kuna wengine wanaota wakiwa kwenye maji. Yaani anaweza kuwa kwenye maji, iwe baharini, Iwe kwenye maji mengi, anaona anazama ndani ya maji. Yule mtu ambaye anaota akizama ndani ya maji, ujue maisha yako yanazama, unaenda viwango vya chini. Na kuna mwingine anaweza kuwa ndani ya maji na akaona akaogelea, akaogelea, akapigana na mawimbi, akapigana na mawimbi mpaka akavuka ng'ambo ile akiwa salama. Huyo naye anaenda kupata ushindi. Huyo naye anaenda kupata ushindi. Kwa hivyo wapendwa wangu, wale ambao mnaota mambo ya maji, mjue ya kwamba mnaenda kushinda. Lakini ukiota maji machafu, kama unaogelea maji machafu, ujue kwamba watesi wako wamekufunga katika maji machafu. Yaani wamekufunga, maisha yako ni machafu kabisa, yamefungwa. Wewe umefungwa, wewe utakuwa unapata bahati mbaya, utakuwa unapata mikosi. Wewe huwezi kukubalika mahali popote. Wewe mambo yako yatakuharibikia kwa sababu wewe umesha roho tayari. Ndio maana maji machafu. Lakini ukiona maji safi yanakutondokea kichwani, yanatoka juu, yanakutondokea kichwani, ujue unapata kibali kikubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiota ukinywa maji safi, ujue unapata baraka. Ujue unapata baraka. Na mimi Mwonaji nimekuja nikusaidie mwanangu, ili na wewe uweze kujua ndoto zinasaidia, zinasaidia sana, zinasaidia sana sana. Ndoto zinasaidia sana sana. Ukiona watu wamevaa mavazi meusi na unawaona wanakuja kwenye giza, ama unawaona katika kitendo fulani wamevaa mavazi meusi, ujue kwamba kuna wachawi wa eneo wanakufuatilia. Hawa ni wachawi, ni washirikina, wanakufuatilia, wanataka kukuharibia mambo yako. Kwa hivyo basi, tafuta njia ya haraka ya kuweza kufanya maombi ili haya mambo ya uweze kuyazuia. Kwa hivyo wapendwa wangu, ninafurahia sana kwa wale ambao mtachukua nafasi na kuchukua nafasi na kutazama hii video, sababu kupitia hii video ya Dr. Prophet Mwonaji, na kuambia ukweli, utasaidika, uwezi toka bure ndani ya chaneli hii. Ninaomba kwamba nimerudi katika chaneli hii, na kuanzia saa hii mambo mazito yatakuwa yanadondoka ndani ya channel hii. Endelea kufuatilia, endelea kutazama vipindi cha Nabii Mwonaji kupitia Nabii Mwonaji TV, mutaweza kupata mambo ya kuwasaidia. Na waombea mahali popote mulipo, Mwenyezi Mungu awasaidie, awabariki mpaka tena tunapoendelea kuleta kipindi kingine. Kipindi kingine kinachofuata, ninakuomba uweze kufuatilia hicho kipindi ambacho kinafuata kuanzia sasa hivi. Kuna kipindi kingine kinakuja baada ya hii, naomba muweze kufuatilia. Nambari yangu ni jumuisha, unaanza na jumuisha, unaandika 2 5 4 7 20 86 32 93. Nirudie kwa Kiingereza, +254 7 20 86 32 93. Hiyo ndio namba ninatumia katika mafunzo yangu na katika channel yangu. Ukinitafuta kwa hiyo namba utanipata, tutaweza kusaidiana wanangu, tutasaidiana na kwake Mwenyezi Mungu.
Hakuna jambo lisilowezekana. Kila jambo linawezekana tukimwamini Mungu. Kila jambo linawezekana kwake. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawatakia mema mahali popote mlipo, Mungu aweze kuwabariki mpaka tena tunapokutana katika kipindi kinachofuata. Asanteni sana, karibuni sana.